Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah. Okay, yeah. Mambo ni freshi, mambo ni poa sana. Mambo yanazidi kwenda mwanana mwanana sana. Umeona? Kwanza kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea kila siku, kila day. Umeona? Sisi tuko hapa kwa ajili yenu, kwa ajili ya kufukunyua habari zote zinazopatikana special worldwide. Umeona? Bwana, habari kubwa leo tuliweza kuipata ni kuhusiana na msanii kutoka pale nchini Nigeria, anafahamika kwa jina la Ayra Starr. Umeona, nafikiri kwa sasa hivi ameweza kupata umaarufu mkubwa sana na ngoma zake zimekuwa zikipata viewers wengi sana pale katika pande za YouTube. Umeona, Ayra Starr bwana, kiukweli anakimbiza sana kwa sasa hivi. Ni mwanamuziki ambaye anafahamika sana na anajulikana sana pande zote za Afrika na Ulaya pia, kwa sababu ni msanii kutoka pale Nigeria na ni msanii anayekubalika kwa nyimbo zake, ana nyimbo kali sana. This year na mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wake sana kuweza kukimbiza kwa nyimbo kali sana. By the way, okay, hiyo sio issue kubwa sana. Issue kubwa ni kwamba majira ya jana Ayra bwana alikuwa na show night katika club fulani hivi pale mjini katika jiji la Lagos pale Nigeria. So katika show hiyo bwana, kulikuwa na mashabiki wengi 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 sana aliweza kuingiza katika show hiyo. Kulikuwa na mashabiki zaidi ya watu 40,000 umeona. So by the way ni kwamba kilichotokea ni kwamba Ayra Starr katika kuperform aliperform nyimbo zake mbalimbali na watu wakawa wanapiga shangwe fulani hivi na vibe ikawa kubwa sana, lakini the end of the day bwana, katikati ya yes mambo yake fulani ya kupiga show akawa amedumbukiza kionjo cha nyimbo ya Harmonize ya Single Again. Yes, ngoma hii ilinyanyua vibe sana kubwa ya watu kwa sababu watu wanaielewa sana na wanaelewa ni ngoma kutoka kwa msanii gani kutoka Afrika. So unajua kwa sisi Tanzania tunamchukulia poa sana Harmonize. Yeah, watu wengi wanamchukulia poa poa poa, umeona? Lakini by the way ni ngoma yake inazidi kufanya vira sana katika maeneo mbalimbali ya dunia na watu wanamfahamu tofauti na vile tunavyodhania, umeona? So kwa Harmonize imekuwa ni pia ni issue nzuri sana kuweza nyimbo yake kusikika katika show ya Ayra Starr. Umeona, Ayra Starr ni msanii mkubwa sana kuweza kuithamini na kuimba nyimbo ya Harmonize, so maana yake amempa heshima sana kubwa msanii wa kibongo TZ hapa Konde Boy, Konde Gang, ya umeona, mambo ni fresh, mambo yanaenda kama hivyo. So big up sana kwa Harmonize, big up sana kwa wote wanaomkubali Harmonize na mambo yote yanaendelea katika Bongo TZ. Yeah, kama bado hujasubscribe tafadhali usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata updates mbalimbali tunazokuletea. Okay, yeah.